Mara nyingi kwenye kipindi cha uchaguzi yanatokea mambo ndivyo sivyo, lakini kwa taifa la Tanzania kwenye kipindi cha uchaguzi ndo tunaungana na kupendana kwa sababu sisi ni wamoja. Taifa letu toka tumezaliwa wengine tumelikuta likiwa na amani, na amani ndio tunu kubwa katika taifa hili. Na Mungu katika kitu ambacho ametubariki katika taifa la Tanzania ni kitu kimoja kikubwa ambacho mataifa mengine wanalilia. Narudia hapo, katika kitu Mungu ametubariki katika taifa hili ni kitu kimoja ambacho mataifa mengine wanalilia, na hicho kitu si kingine, ni amani. Taifa la Tanzania halina ukabila, taifa la Tanzania halina udini, wote ni wamoja, na hasa inapotokea kipindi cha uchaguzi kama hiki. Lakini pili, hata viongozi wetu ambao tunategemea kuwachagua au wanapotuongoza, alikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, alituunganisha na tukajikuta Mpemba anakaa na Muhehe, Mngoni anakaa na Msukuma, Msukuma anakaa na Mgogo. Hiyo ndiyo Tanzania. Akaja Mzee Mwinyi hivyo hivyo, akaja Mzee Mkapa hivyo hivyo, akaja Mzee Kikwete hivyo hivyo, na sasa hivi yuko John Pombe Magufuli. Ndio tumezidi kushikamana katika taifa hili la Tanzania. Kwa cha kwanza tumuombee sana rais wetu, ameweza kutuunganisha, na hata wale ambao walikuwa hawataki kuunganishwa sasa hivi nao wameunganika kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuendelea na kuhimiza amani katika taifa hili la Tanzania. Asante Magufuli, na Mungu akubariki sana. Lakini pili, maendeleo katika taifa hili tumeona kwa macho na vitendo, tumeliona. Kwa hiyo sisi kama sisi ni jukumu letu kumsaidia Mheshimiwa Rais kuambia vijana, aidha wanaozaliwa leo, aidha wenyeji zetu, na aidha vijana wazee. Maana kuna vijana wazee, kuna mtu ana mvi lakini bado anautaka ujana, kwamba amani ndio kila kitu katika taifa hili. Kwa siku ya tarehe 17 katika viwanja vya Tanganyika Packers, mguu wako ndio kiingilio chako. Sisi hatuendi kuhimiza kingine, sisi tunaenda kuhimiza kwamba tarehe 18, tarehe 17 tunakutana pale, tunahimizana kwamba utakapofika muda wa kupiga kura, kijana nenda kapige kura, kamchague rais ama kiongozi bora na si bora kiongozi. Lakini hapa mnapotuona tumechanganyikana magrupu mbalimbali, na kesho kwenye burudani kuna magrupu mbalimbali. Grupu la kwanza ni la mama ongea na mwanao. Grupu la pili ni la washereheshaji Tanzania saa. Grupu la tatu ni baadhi wamewakilisha wenzake, ni waimba injili, nyimbo zile tamu za dini na za amani na za kumbariki Mungu. Kuna kundi la comedy liko hapa. Kuna kundi la wanamitindo wako hapa. Lakini kuna kundi la wamuziki wa dansi nao tutakuwa nao. Na kuna wale yo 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 nao kesho watakuwepo. Sasa unaona ni jinsi gani makundi haya yote, kwanza kuyaita tu kukaa hivi ni kazi, lakini kwa kuwa ni wapenda amani na wanamsapoti moja kwa moja rais wao John Pombe Magufuli, wameamua kuungana na kuwapa burudani wa Tanzania katika viwanja vya Tanganyika Packers. Wengi walikuwa hawajui kwamba hata ma MC ni wasanii, maana ile kazi nayo ni sanaa. Wengi walikuwa hawajui kwamba leo Johari ama Tabu wanaweza kukaa na Mbasha mzee wa Mtama. Sasa hivi vitu vina mipango mingi, lakini nisisahau tunaye mama wa Singeli Mima, naye atakuwepo.
Na watu wa Singeli tumealika watu wa Mdundiko, Mchiriku. Kesho ni shida pale Tanganyika Packers. Nia yetu ni moja tu. Namaliza kusema nia yetu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tumealika hadi watu wa dini na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu uchaguzi wetu upite salama, lakini kikubwa zaidi amani yetu ndiyo tunu yetu. Hatuna kingine. Kama kuna mtu ana mawazo tofauti na hayo, huyo sio wa kwetu. Sisi wa kwetu ni amani ndio tunu yetu. Bila amani hakuna Steve Nyerere, hakuna Tabu Mtingita, hakuna dola, hakuna maharusi, hakuna kitchen party, hakuna kumtoa mwali. Bila amani hakuna hivyo vitu. Lakini rais huyu kaizingatia amani, amefanya maendeleo kwa vitendo na nyinyi ni mashahidi.